Habari Tanzania, karibu kwenye kipindi cha Utalii Popote, na leo tutaangazia utalii wa kitamaduni kupitia fashion. Karibuni. Nguo tunazozitengeneza zinaendana sana na mambo ya utalii kuanzia rangi.
I find this to be like a brilliant concept, and I feel like it should be done more globally as well.
Hi, I'm Romana van der Land. I'm from the Netherlands. I flew all the way to the beautiful Lake Eyasi to take part in Safari Fashion Weekend number 4.
Aina hii ya fashion show ni ya kipekee kwa sababu yenyewe inafanyika kwenye maeneo ya vivutio vya utalii.
Tulianza Mawe Mawe, tukaja Chelecele, tukaja Tarangire, leo tuko Lake Eyasi.
Like you scare somebody, you know? Yeah, exactly. Yeah.
Msimu wa 4 tukiwa katika mandhari tofauti kabisa, tuko Lake Eyasi. Sijawahi kufika, lakini nimefika hapa, nimejifunza mengi kwa jamii ya hapa.
Tuko kando ya ziwa Eyasi, maeneo ambayo yanakaliwa na watu wa jamii ya Wadatoga na Wahadzabe. Wadatoga na Wahadzabe, watu ambao kwa kweli wanashibisha sana utalii wa kitamaduni.
Tunataka tujue tamaduni za Kitanzania wanavaa kitu gani. Tumeenda kwa Wahadzabe tumeona wanachokivaa. Kwa hiyo sisi wabunifu tunapata changamoto ya kulinganisha mavazi ya jamii hapa ya Lake Eyasi waweze kuendana na trend zinazoendana, lakini tusiame katika utamaduni wao wa uvaaji. Mavazi yamekuwa kipaumbele cha kukuza utalii Tanzania.
Nguo tunazozitengeneza zinaendana sana na mambo ya utalii kuanzia rangi.
Ukiangalia collection yangu ina prints kama tatu, ina black, ina nude, ina orange na brown. Mbugani tutakuwa na hizo rangi ambazo ni brown, sometimes nude, sometimes khaki, sometimes black.
Maonesho ya mitindo ya mavazi ya kitalii ni jukwaa linalotupa sisi wabunifu nafasi kubwa ya kuweza kuingia kwenye utalii wa ubunifu wa mavazi. Watu wanaweza toka huko watokako wanapokuja kutembelea mbuga na hifadhi na maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii, wanaweza wakapata nguo zinazoendana na maeneo ya utalii wanayokwenda kutembelea.
Kwa sababu tuko Lake Eyasi, sisi tumekuja na masterpiece yetu ambayo ni flamingo.
Flamingo ana symbolize vitu vingi sana na ni very colorful, anajionyesha katika muonekano mzuri sana. Rangi alionayo na muonekano wake kwa kweli unavutia sana sana kwa wadada, zile pink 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 pink.
Kwa mfano kama hii niliyovaa inaitwa Ma Collection. Tumepata mawazo kutoka kabila ya wa Maasai. Hii pattern wanavaa sana Maasai kwa rangi tofauti tofauti. So utaona nimefanya mkono mpana hivi na suruali pana hivi. Hii ni namna tu ya kujitofautisha na aina nyingi za mavazi ambazo zinatengenezwa kiwandani kwa wingi, wenyewe wanaita fast fashion. Sisi tunafanya slow fashion. Tunashona taratibu, unaiangalia nguo, unarudia tena na tena mpaka unapata kile unachokitaka. Na ukiona nimevaa mimi hivi, hautaona mtu mwingine tena amevaa.
Nimeenjoy sana kwa sababu napenda kufanya runways. Kufanya runway katika nature na mbuga hii kama Lake Eyasi ina tofauti na kufanya runway katika stage, kwa sababu runway za stage zina base sana katika eneo moja ambalo hautoona vivutio kama hapa Lake Eyasi. Tumepata nafasi ya kuona vivutio, kuenjoy the view na tumepata ile nature kwenye picha zetu. Tofauti na stagini, utaonekana eneo moja na pia hakuna advantage kama ukifanya mazingira ya nje.
I'm really grateful to be here. Like, it's such a lovely experience. Look at me, I'm in these lovely clothes. Like, who wouldn't want to be in these lovely clothes?
Ni lazima tufurahie vitambaa vinavyobeba ujumbe wa maisha, tamaduni na mtindo wa maisha ya kila siku, kwa sababu unajua nguo zinaongea. Wabunifu wa mitindo ya mavazi kama watabuni watu wakavaa nguo zinazodumu kwa muda mrefu, watakuwa wamesaidia kupunguza utupaji taka nguo ambazo zinakwenda kudhuru mazingira.
With us being able to represent fashion, but also the environment that people are inspired to come and visit, to see it with their own eyes, how beautiful the area is. And it's worth visit with your own eyes. I think a lot of people should enjoy it. So now that it's still here, you have a beautiful lake on my right side, you have beautiful hills on my left. And I think people, it's worth a lot of, you can not just money, but memories to see it with your own eyes if you're able to.
You really engage the fashion with the nature and the watchers as well. I find this to be like a brilliant concept, and I feel like it should be done more globally as well. It's just beautiful. It's just, I've said it again, it's beautiful.
Tukikuza utamaduni wetu na utalii nao utakuwa. Utalii popote, fahari ya nchi yetu.